Baadhi ya wafanyabiashara tatu, baadhi ya wafanyabiashara ndogo ndogo machinga kubuni mbinu mpya ya kutumia mikokoteni kupanga bidhaa zao katika maeneo yasiyo rasmi. Ili kukabiliana na hali hiyo, ofisi ya mkuu wa wilaya na halmashauri ya jiji la Mwanza imekuwa ikiwaelekeza wafanyabiashara kufanya biashara kwa kuzingatia sheria ndogo za ushuru wa masoko na magulio za halmashauri ya Mwanza za mwaka 2017 na sheria namba 17 ya mipango miji ya mwaka 2008, sheria ya usimamizi wa mazingira namba 20 ya mwaka 2024. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuibuka kwa masoko holela katika baadhi ya mitaa ya jiji la Mwanza kinyume na sheria ya kufifisha masoko mapya yaliyoanzishwa. Katika kukubaliana na hali hiyo, watendaji wote wa kata mitaa wameelekezwa kudhibiti hali hiyo. Uwepo wa makundi mawili ya wamachinga, yaani Shiuma na Muungano, ambayo mara kwa mara yamekuwa yakikwamisha maelekezo mbalimbali ya serikali katika sekta ya ufanyabiashara ndogo ndogo wilaya ya Nyamagana na kwa maslahi yao binafsi. Sita, kazi ya kudhibiti machinga ni gharama kubwa, kwani inahitaji kutumia rasilimali watu, magari, mafuta na fedha ambazo kwa kiasi kikubwa panahitajika kutengwa fedha za kutosha katika bajeti kwa ajili ya kushughulikia swala hili. Lakini pia saba, kukosekana kwa sheria, kanuni na miongozo ambayo inaweza kutumika kusimamia sekta isiyo rasmi ya wafanyabiashara ndogo ndogo. Mambo yaliyotokea wakati wa utekelezaji wa zoezi mnamo tarehe 15 mwezi wa 4 2022 ilitokea sintofahamu ya taarifa katika mitandao kuwa baadhi ya askari waliopo katika zoezi kuchukua bidhaa za wamachinga kwa kutumia nguvu, hali iliyopelekea kusimamishwa kwa waratibu wa zoezi la machinga pamoja na maafisa wengine waliokuwa wakiendesha zoezi hili. Hata hivyo, maelezo mapya ya kuundwa kwa timu ya kusimamia zoezi la kudhibiti machinga ili wasirudi katika maeneo walioondolewa hapo awali na zoezi linaloendelea hadi sasa. Timu iliyoundwa mara ya pili inaendelea na zoezi la kudhibiti katika maeneo yote ya jiji la Mwanza, japokuwa bado changamoto ni zile zile kama zilivyowasilishwa hapo awali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkakati uliopo sasa ni kubaini na kuvifahamu vichochoro vyote machinga wanaofanyia biashara na hatimaye kuviziba. Lakini ya pili, kuwakamata machinga na wafanyabiashara ndogo ndogo wanaoleta fujo, wakaidi na wale wanaopanga njama za fujo. Hata juzi wamekaa kikao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na wale wanaokamatwa mara kwa mara na hatimaye kuwafikisha mahakamani ili hatua za kisheria kuchukua mkondo wake. Sheria ndogo za usafi na uhifadhi wa mazingira za Halmashauri ya Jiji la Mwanza za mwaka 2017 ilitolewa kwenye tangazo la serikali namba 358 la tarehe 15 mwezi wa 9 2017 itatumika kutumia vyombo vya sheria mahakama.
Ipo changamoto pia ya vifaa, wanasema visaidizi vya polisi. Kwa mfano hawa askari katika kipindi cha nyuma waliumizwa. Yupo aliyeumizwa kichwa, alikatwa mapanga, yupo aliumizwa uti wa mgongo, yupo aliyovunjwa mguu ambaye ni auxiliary polisi wa jiji. Kwa nini wameumizwa kwa kiasi hicho? Inawezekana kwamba nini, tunaweza kusema ni jambo la kawaida katika operation, lakini visaidizi vya polisi, kwa mfano helmet, mtu anaporusha jiwe kichwa kiko wazi, na pale tunadili na maisha ya watu. Mtu anauza biashara kwa ajili ya familia yake, na unapomzuia lazima atareact. Sasa na react vipi? Anaweza kukurushia panga. Yupo askari ambaye amekatwa mapanga kichwani na anaitwa MG Michael, lakini yupo askari aliyovunjwa mguu. Kwa hiyo naomba kwamba nini, tupatiwe vifaa vya visaidizi vya polisi, yakiwa marungu, hata ngao zile kama nini za kama zile za polisi kwa ajili ya kuzuia mawe, lakini wakati mwingine kujilinda wakati tunapofanya hizo operation. Katika operation hii sasa ya machinga, tarehe 20 tulikamata na kufungua kesi 22 ambazo tulifikisha mahakamani. Kesi tatu zilihukumiwa siku hiyo hiyo. Wawili walitozwa faini ya 170,000 kila mmoja, lakini mmoja alitozwa faini ya 100,000 na vitu vyake vilitaifishwa. Tarehe 24, tarehe 2 tulipeleka tena watu 23 ambao watatu nao walisikilizwa kesi zao, zingine zimetajwa tarehe ya kutajwa na wengine tarehe za kusikilizwa. Kwa hiyo kesi nyingi ziko katika hatua mbalimbali katika mahakama ile inayotembea na ile mahakama ya mwanzo hapo. Labda tu kutokana na nini na uzoefu huu muda mchache, mimi naona operation inaenda vizuri.
Na wenyewe walikuwa na malalamiko yao dhidi ya jiji, dhidi ya operation. Moja kati ya malalamiko yao wenyewe wanadai Kuna ukamataji usiozingatia haki za binadamu. Lakini pia walidai kwamba kuna baadhi ya askari wa jiji wanapora mali zao. Haya ni madai, na madai ni tuhuma. Tuhuma ili ziwe ukweli ni lazima zithibitike. Lakini tatu, wanasema kuna double standard katika ukamataji, na wakamataji wenyewe ndio nyinyi ambao nazungumza na nyinyi hapa mbele. Kwa hiyo nimewaiteni pia nyinyi ili kuwaambia tulipokutana na wafanyabiashara, pamoja na kusikiliza na wao kuwataka watimize wajibu wao, lakini na wao walitoa malalamiko dhidi yenu nyinyi mgambo au mnaoitwa auxiliary polisi wa jiji la Mwanza. Kwa hiyo kwanza, kama nilivyosema, swala la operation hii ni swala la kawaida, kwa sababu watu wengi hawataki kulipa kodi kwa hiari, na hakutakuwa na operation kama wananchi, kila mfanyabiashara ana comply kwenye sheria za nchi. Kila mtu angelipa kodi yake ya takataka, angelipa leseni ya duka yake, operation inakuwa na haja gani? Lakini operation ni kuwabana wale ambao hawafuati sheria za nchi. Kwa hiyo mkurugenzi na watendaji wake katika kucomply na upatikanaji wa mapato wamebuni operation, lakini mkurugenzi sio anayeenda kusimamia na kutekeleza operation. Mimi nimefurahi kusikia polisi anayesimamia yeye mwenyewe ana uweledi na anajua sheria. Kwa hiyo matarajio yetu pia wale anaowasimamia wawe nao waeledi wanaofuata sheria hatua kwa hatua. Kutofuata sheria ni kutengeneza malalamiko. Yako malalamiko ya ukweli, yako malalamiko mengine ni kwa sababu wanatakiwa kulipa. Kwa hiyo mlipaji huwa hapendi. Ukimpelekea mgambo au jiji anaona mnamdhalilisha, lakini yeye pia kama angecomply na sheria asingekutana na mgambo wa jiji. Kwa hiyo pande zote mbili tumesema ni lazima tuzikumbushe wajibu wake. Sasa kikao cha wafanyabiashara tuliwakumbusha wajibu wao na nimeshaeleza tuliokubaliana nayo. Kwa hiyo nimewaiteni nyinyi sasa, mkurugenzi wa jiji na management yake. Nyinyi ni watu ambao mnakaa ofisini baada ya kuratibu. Wanaokwenda kusimamia na kutekeleza, yako mengine pengine ni ya ukweli, yako mengine wanasingiziwa, kwa sababu kama unatumia nguvu katika kuwakamata, obvious wakija mbele ya mkuu wa mkoa watasema hatutendewi haki. Lakini sasa mimi nimewaita kuwakumbusheni wajibu na haki yenu katika swala hili, wajibu na haki yenu, lakini pia kuwaeleza kwamba yako malalamiko ambayo kama mnayafanya kweli ayacheni, kwa sababu ni kinyume cha sheria. Kama hamuyafanyi, basi sisi hatuna tatizo na nyie, endeleeni kusimamia sheria, endeleeni kutekeleza operation zenu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo malalamiko hayo nimeyasema, na wengine wanasema kuna rushwa, wengine mnasema bana toa 10,000 kidogo. Ukishatoa 10,000 unaruka duka hili unaenda kukamata bidhaa duka linalofuata. Lakini pia mnachukua mali, lakini wakati wa uchukuaji wa mali ni lazima mjaze fomu fulani ili yule mtu ambaye amechukuliwa mali zake aseme kwamba tarehe fulani mali zangu hizi na hizi na hizi zilichukuliwa. Kwa hiyo siku akicomply na sheria, mali zake hizi na hizi na hizi ziweze kurejeshwa. Sasa hapa kuna changamoto pia katika hili, na wao wafanyabiashara tulizungumza, kama ninakuja kukukamata, wako ambao wanatoa ushirikiano na kuorodhesha mali zake na kusaini kwenye karatasi kwamba mgambo wa jiji wamechukua mali hizi, lakini wapo wenye hasira ambao hawataki, wanaita na watu wengine, njoo mnisaidie tuwazuie mgambo wasichukue mali. Sasa hiyo karatasi utaijazaje? Kwa sababu hakuna communication baina ya wakamataji na wanaokamatwa. Lakini jambo jingine ambalo tulikubaliana, haya mambo yote yako kwa mujibu wa sheria. Huyu anataka kukamata, huyu hataki kukamatwa, huyu anataka kujilinda, Huyu anataka kujeruhi. Sasa hayo yote hayo hayana maana. Kwa hiyo nimewaita hapa kuwakumbusha wajibu wenu, kuwakumbusha wajibu wenu kwanza, kuwataka kuzingatia sheria katika ukamataji.